Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wenye wanawake wazuri katika ligi kuu Tanzania bara. Sote tunafahamu klabu ya soka Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, hata nje ya Tanzania kunako michuano ya CAF. Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo imekuwa ikishiriki na kufanya vizuri. Sasa tunashuhudia Yanga ni klabu ambayo imekuwa ikisajili wachezaji wa Tanzania, yani wazawa, na wachezaji nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa fahamu, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club ina wachezaji zaidi ya 26. Sasa wachezaji hawa wa kikosi cha Yanga Sports Club kuna ambao wanapenda kuonyesha maisha yao binafsi kwa watu ili waweze kuyashuhudia, yani kwa maana kwamba kushuhudia ile orodha ya wachezaji ambao wanapenda kushare maisha yao binafsi, yani kuweza kushare maisha yao kuanzia utajiri waliokuwepo nao, bila kusahau wachezaji ambao wanamiliki wanawake wazuri. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kuitazama ile orodha ya wachezaji wa Yanga Sports Club wenye wanawake wazuri katika ligi kuu Tanzania bara katika kikosi cha Young Africans. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaipenda klabu ya soka Yanga na unaamini klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara, like video yetu, alafu sasa tunakuacha na swali, katuambia wachezaji wako wawili tu unaowapenda ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 11 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa kuwa na mwanamke mrembo ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mchezaji kutokea katika taifa la Zambia. Mchezaji huyu tunaona nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri wa kuvutia kutokea katika taifa la Zambia, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya watoto watatu. Kwa hiyo tunaona Kennedy Musonda anatufungulia kwa kukamata nafasi ya 11. Katika nafasi ya 10 yupo Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme kutokea Zimbabwe. Ni mchezaji ambaye anahudumu kucheza katika eneo la ushambuliaji. Sasa nje ya uwanja Prince Dube amemuoa mwanamke kutokea katika taifa la Zimbabwe, na wawili hao wameweza kupata baraka ya watoto wawili. Katika nafasi ya 9 yupo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ni mchezaji mzawa kabisa kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo mchezaji huyu amewahi kuhudumu katika klabu ya soka ya Simba, amewahi kupita katika klabu ya soka ya Singida Black Stars, bila kusahau amewahi kucheza katika klabu ya soka ya KMC. Mchezaji huyu tunaona nje ya uwanja Israel Patrick Mwenda amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu hii, na wawili hao wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja na kumfanya Israel Patrick Mwenda kukamata nafasi ya 9 kwa kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Katika nafasi ya 8 yupo Dickson Job. Dickson Job Maestro ni beki ambaye kwa upande mwingine anahudumu kucheza eneo la katikati katika timu ya taifa ya Tanzania na kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa nje ya uwanja Dickson Job amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu hii, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Ukiachana Dickson Job kukamata nafasi ya 8, nafasi ya 7 inakamatwa na Azizi Andabwile. Azizi Andabwile ni kiungo anayeweza kucheza namba 6, anayeweza kucheza nambari 8, bila kusahau namba 5 vile vile beki wa katikati anaweza kucheza namba hii. Sasa nje ya uwanja Azizi Andabwile amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu. Huyo ndio Azizi Andabwile akiwa na kifaa chake akikamata nafasi ya 7. Katika nafasi ya 6 yupo Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni mchezaji haswa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club akiwa ni raia wa Ivory Coast. Pacome Zouzoua tunaona ni mchezaji ambaye kwa sasa ana mtoto mmoja, bila kusahau kwa sasa yupo katika penzi zito na mwanadada Karen Simba. Karen Simba na Pacome Zouzoua bado hawajafanikiwa kupata mtoto, lakini Karen Simba ni mama wa watoto wawili, lakini Pacome Zouzoua ndio hivyo, yuko katika penzi zito na Mtanzania ambaye ni Karen Simba. Zote tunafahamu Karen Simba ni mwana mitindo.
Bila kusahau ni video vixen na ni mwigizaji. Kwa tunaona Pacome Zouzoua anakamata nafasi ya sita kwa kuwa na mwanamke mzuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Katika nafasi ya tano yupo Stephane Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anatokea katika taifa la Burkina Faso. Burkinabe huyu tunaona amefanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga ikiwamo msimu wa mwaka 2024-23 kuweza kutoa tuzo ya mchezaji bora ligi kuu ya NBC. Ustadi aliokuwa nao umemfanya kuweza kupata wanawake wazuri nchini Tanzania akiwamo Vika Shera ambaye ni mwigizaji, na Vika Shera na Stephane Aziz Ki wameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume, lakini kwa sasa Vika Shera na Stephane Aziz Ki wameweza kuachana. Kwa sasa Stephane Aziz Ki yupo katika penzi zito na mwanamitindo, video vixen, mfanyabiashara, modo. Hapa tukienda kumwongelea Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kweli kweli. Mwanamke huyu ni mama wa watoto wawili ambao mmoja alizaa na Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, sambamba na mmiliki wa EFM. Hapa tukienda kumwongelea Majizo. Kwa tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa mwanamke ambaye anatembea na mastaa sana. Sasa kwa sasa Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki wapo katika penzi zito na wawili hao mara kwa mara wameonekana katika location tofauti tofauti, na inamfanya Stephane Aziz Ki kuwa katika nafasi ya tano wachezaji wa kocha Yanga cha Sports Club wenye wanawake wazuri. Katika nafasi ya nne yupo Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ukimpa nafasi ya kucheza anakuonyesha kile ambacho alichonacho. Sasa fahamu Clatous Chota Chama utulivu wake ndani ya uwanja basi umeweza kumfanya kupata mwanamke mzuri kwa utulivu mzuri aliyokuwa nao. Sasa fahamu Clatous Chota Chama kwa sasa yupo katika penzi zito na Mavis Mukwiza, raia wa Zambia, ambapo Mavis Mukwiza yuko upande mwingine amekwenda kuingia katika penzi zito na Clatous Chota Chama mara baada ya Chama kumpoteza mke wake. Yani Chama alikuwa na mke ambaye amemzalia watoto watatu, wawili wakiwa ni wa kiume, mmoja wa kike aliweza kufariki. Mara baada ya kufariki Chama akaingia katika penzi zito na Mavis Mukwiza ambaye anaonekana katika video yetu. Wawili hao wamekuwa wakila bata mara kwa mara ndani na nje ya Tanzania kutokana na ustaa aliokuwa nao Chama. Kwa ndio hivyo Chama na Mavis Mukwiza ni kapu ambayo inakamata nafasi ya nne. Katika nafasi ya tatu anakamata Mudathiri Yahya Abbas. Mudathiri Yahya Abbas ni mchezaji kutokea visiwani Zanzibari na nchi ya Tanzania. Mchezaji huyu ni mtulivu sana anapopewa nafasi ya kucheza, akihudumu katika eneo la kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Mudathiri Yahya Abbas nje ya uwanja amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri na ni mfanyabiashara nchini Tanzania. Mudathiri Yahya pamoja na mke wake wameweza kubarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Huyo ndio Mudathiri Yahya Abbas akikamata nafasi ya tatu. Katika nafasi ya pili yuko Mtu Peace Faridi Musa Maliki. Farid Mussa Maliki ni mchezaji haswa ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana, ni kiraka mwenye uwezo wa kucheza namba nyingi uwanjani. Sasa nje ya uwanja, Faridi Musa mchezaji wa Yanga Sports Club amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kiume. Huyo ndio Faridi Musa akikamata nafasi ya pili. Katika nafasi ya kwanza yupo Nixon Clement Kibabage. Nixon Clement Kibabage ni mchezaji haswa ambaye anafanya vizuri sana pindi ambapo anapewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Sasa Nixon Clement Kibabage nje ya uwanja hayupo katika penzi zito na mwanamke mrembo, mwanamke wa kuvutia kama inavyoonekana katika video yetu hii, na wawili hao wameweza kupata baraka ya mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo tunaona huyo ndio Nixon Clement Kibabage akikamata nafasi ya kwanza kwa kuwa na mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Nini maoni, nini mtazamo kwa listi hii mara baada ya kuwashuhudia wachezaji wa Yanga ambao wameweza kushare maisha yao binafsi na wapenzi wao nje ya uwanja? Wewe kwa upande wako ni kapo ipi ambayo umeweza kuikubali? Toa maoni katika comment, na kama bado hujafuatilia video zetu, tayari tumekusogezea wachezaji wa ligi kuu wenye wanawake wazuri, bila kusahau kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wachezaji wanawake wazuri tumeweza kusogezea mezani. Kwa hiyo toa maoni kwa upande wako katika listi hii ya kikosi cha Yanga. Je, katika 100% unaipa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Bye bye.